Msanii analia na meneja. Chorus ya nanilie ya Maarifa Big Thinker, ngoma inaitwa Meneja. Meneja unajua ni kiungo kikubwa sana kwenye muziki kwa sababu yeye ana operate na kusimamia michongo mingi ambayo msanii anapaswa kuifanya kwenye career yake. Lakini meneja yeye kazi yake ni kupokea maelekezo kutoka kwa msanii kwamba hiki kiende hiki na hichi kipo hivyo. Mimi hivyo ndivyo ambavyo najua kazi ya meneja. Lakini sisi kibongobongo tumeenda tofauti. Umeelewa eh? Tumeenda tofauti kabisa. Sisi kibongobongo meneja ndo anakuwa kama bosi wa msanii, which is ndo maana anakuwa anaweza kufelisha kazi za wasanii wengi sana kutokwenda ama promotion ya kazi zao. Meneja kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anapokea maelekezo kutoka kwa msanii kwamba kuna moja, mbili, tatu ambayo tunaweza tukafanya. Kama hatuwezi kufanya hivi basi tunaweza tukafanya hivi. Kuna managers wengine wao wanatanguliza kwanza, wanatanguliza sana tamaa. Umeelewa? Na ndio maana wanawafilisha wasanii wengi. Kuna msanii unamuita, unamwambia bwana hapa kuna shilingi labda milioni 10 inabidi tufanye show. Msanii anamrudia manager, anamwambia manager hapa kuna milioni 10, Codax ameandaa event nataka nikafanye. Manager anasema haiwezekani, hapa kuna milioni 15.
Yeah.
Umeelewa? Au manager anamkubaliana na msanii afu anamwambia nipe namba. Anazungumza na Codax. Codax bwana kuna milioni 10, hamna bwana weka milioni 15. Alafu inarudi kwa msanii milioni 10. Masuala ya mtukata. Lakini pia kazi kubwa ya meneja ni kufanya hiyo hiyo mazungumzo ya kibiashara kwamba inabidi tufanye hivi na hivi, lakini yeye sio mtu wa mwisho kutoa maamuzi kwamba hichi kinabidi kiende ama hichi inabidi kisiende. Lakini kwa managers wetu sisi wa Bongo hilo ni swala ambalo limekuwa tofauti. Yaani yeye ndo anatoa maamuzi ya mwisho kwamba hichi kitu unafanya ama hautafanya. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekiona kwa watu wengi Bongo, sijui watu wengi wanajua kazi ya manager ni kujuana na watu tu. Unajua kazi ya manager ni professional kama zilivyo professional zingine, ya kwamba mtu anafanya kazi benki, mtu anafanya sehemu nyingine.
Kweli.
So manager ni professional kama ilivyo professional nyingine. Inabidi ujue misingi yako kama manager, inabidi ujue kazi yako kama manager, inabidi ujue una play part gani kwa msanii kama manager, kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye muziki na kibiashara, kwa sababu msanii ni biashara. Unapofanya kazi na msanii maana yake unategemea kupata biashara. Biashara ipi? Biashara ya shows, biashara ya endorsement, biashara ya brand tu hiyo yenyewe kuuza, kuwa pia tu sehemu hiyo pia nayo biashara. Je, managers wanajua hichi kitu? Kama hawafahamu, how comes msanii unamwambia huyu anakuwa meneja wangu? Usimchukue tu mtu from nowhere kwa sababu anajuana na Codax, anajuana na fulani ukajua ni manager. What if yeye anajuana na Codax na Codax anajuana na watu ambao wanafanya decision kwenye makampuni na endorsement ama shows kubwa? Si umeelewa? Kwanza najua msanii anapotaka kwenda kufanya kazi na manager, inapaswa kwanza ajue kwanza kazi ya manager ni nini kwenye kazi zake. Huyo manager ambaye anafanya naye kazi anaweza kumfikisha kwenye nchi ya ahadi, akapata shows kubwa ambazo sisi yeye amekuwa akizungumza labda unajua mtu kama Harmonize anafanya shows kubwa, unajua kitu gani kinatengenezwa mule ndani mpaka anafanya hiyo shows kubwa? Manager ameplay part gani? Manager wako wewe ana play part gani? Na nimeona pia wimbi kubwa la wasanii wa miaka ya sasa hivi wengi wanakuwa manager wake ni mpenzi wake.
Du.
Si unanielewa?
Yeah.
Sisemi kwamba sio vizuri, lakini kwanza mna uwezo wa kutenganisha kazi na mapenzi. Hilo ni la kwanza. La pili, unamwamini kiasi gani mpenzi wako kusimamia kazi na career yako ambayo unatamani ifike? Kwa sababu mwisho wa siku mapenzi yana nguvu. Mapenzi yanaweza kukufanya wewe ukashindwa kufanya kitu ambacho ulikuwa unatamania kukifanya kwa sababu tu mpenzi wako akwambia acha, na wewe unampenda, unakataa ama una hofu ya kumpoteza. Umeelewa? Ukikutana na watu wengi atakwambia mimi niliondoka pale kwa sababu mpenzi wangu alikuwa hataki nifanye kitu fulani. So nikaona ili ni bora nichague moja, nichague mapenzi ama nichague career yangu. Si unanielewa? Kwa hiyo kwanza wasanii wengi wa kike nimeiona hiyo, mtu kama Ibra Jako ni manager wa Api, alikuja hapa Zara Queen, manager ndio mpenzi wake. Watu wengine wengi watakuja kuzungumza sana Haja the Incredible, mtu kama Maua Sama pia manager ni mpenzi wake na vitu kama, hatukatai. Lakini je, anasimama na kusimamia misingi ya manager inapokuja kuwa manager? Ukizingua anaweza kufanyia vitu.
Mimi Maza alishai kushare siku moja, napiga naye story kwenye interview, akasema kwamba alishai kupigwa kibao na Vanessa Mdee by that time anamsimamia mziki kwenye Mdee Music na ngoma yake ya kwanza ya Sugar, kwa sababu alikuwa analeta utani kwenye kushuti video. Si umeelewa? Je, mpenzi wako mtu kama Zara Queen, mpenzi wake anaweza kumpiga makofi anapotaka kushuti video alafu yeye analeta utani? Si umeelewa?
Ndio.
Unaposhindwa kusimamia misingi
Chapa vibao
unaposhindwa kusimamia misingi ya kazi kwa sababu kuna kitu unaogopa kulose, hamwezi kwenda mbele. So inabidi unapofanya kazi na manager ujue aina gani ya management ama manager anayefanya naye kazi anaweza akafanya vizuri.
Kweli.
Unless otherwise, mzee wangu utazidi kusikilizia ile verse ya Joh Makini nasema mziki una hela unapoingia, ila pesa nyingi ziko mwishoni na utazifikia.
Utazifikia.
Hapo kati kuna kisu, Yesu na Maria.
na Maria
Hey. So vitu kaa hizo.
wamekuelewa ndo.
Yeah.
Haya, wanipe picha pale tuanze sasa. Sawa sawa. Meneja ana nafasi kubwa sana ya kupiga hatua kwa msanii, especially inapokuja swala la wewe msanii unamtambulisha mtu kama business manager, meneja wa kibiashara ambaye Maua Sama ndiye anafanya naye kazi.
Kweli. Yeah.
Bwana Mark. Mark ni jamaa mmoja very smart, anafanya kazi pia na Mwana FA. Umeelewa? Mark ndo anamsimamia Maua Sama. Mark huyo huyo inaelezwa kwamba inawezekana watu wapo kwenye mahusiano, japo sisi sio kazi yetu.
Sio kazi yetu. Yeah.
Sisi tunaangalia kazi ya Mark ni nini kwa Maua Sama.
Yeah.
Mimi sioni hatua za Maua Sama kwenye mziki wake, na inanisikitisha kwa sababu wapo wasanii wengi ambao wamekuja kabla ya Maua Sama wamepiga hatua kubwa zaidi ya yeye, na tunamuona yuko pale pale. Since 2013 Mwana FA anamleta kwenye industry na ngoma yake ya So Crazy, kama mnakumbuka ndugu zangu. Baadaye 2015 yeye mwenyewe anachapa ngoma yake ya Let Me Know. Maua Sama ndo anainuka sasa, yule Tanzania ikampokea.
Yeah.
Everybody anazungumza kuhusu Maua Sama. Tunaenda sawa hapo. Hiyo ilikuwa 2015 Let Me Know.
Ndio. Yeah.
2018 kwenye ngoma yake ya Iokote featuring Hanstone, Maua Sama ana bust kwenye mitandao yote na kila kona ya nchi kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana wa kuimba. Anaingia kwenye tuzo za Sound City MVP as a best male artist of the year, female artist, sorry,
Female.
The
of the year. Umeelewa?
Yeah.
Hiyo mwaka 2018. 2020, 22 Maua Sama anatoa EP ya Cinema ambayo ndani anamshirikisha Alikiba na Jux. Kuna kolabo mbili tu kwenye hiyo EP. 2024 anakuja tena na EP ya Experience. Umo ndani anawashirikisha wasanii kama vile G Nako, Ibra wa Konde Gang, yuko pia Alikiba tena kwenye hiyo kolabo. Huwezi ukaondoka msanii kwa kolabo za hizo hizo za kila siku, za hao hao, hatubadiliki.
za hao hao pia.
Kolabo ni mchezo wa kubadilishana mashabiki, kubadilishana watu.
Yeah.
Maua Sama, mimi nilikuwa nategemea mwaka 2022 vyombo vya habari vingi vilichapisha, ilionekana Mark afanya mazungumzo na lebo ya Don Jazzy ile ya Nigeria, Memphis Record, yeah.
Marvins. Yeah.
Na kulikuwa na mpango pengine angepiga kolabo na Dija, na ile ndio ilikuwa time yake.
Yeah.
Lakini bad thing, huyo Maua Sama hatujamwona tena kwenye hizo mitikasi. Tunakuja kumwona mtu kama Zuchu ambaye ametoka mwaka 2020 WCB wanamtambulisha leo hii kwenye albamu yake ya Peace and nini Money sijui ya Zuchu ya juzi, tunaona wasanii wa Kongwe mle kama wakina Yemi Alade, wakina Spyro hapo wanatokea na wasanii wengine wengi ambao ni very powerful Africa.
Yeah.
Lakini achana na hivyo, Zuchu juzi alikuwa Zanzibar, tumeona video yupo na nani yule, na Ayra Starr,
Na Ira.
Yeah.
moja ya mastaa wakubwa duniani tunazungumzia kwenye muziki, na inasemekana wanakuja na kolabo. Achana na Zuchu, kuna mtu anaitwa Nandy. Nandy anaweza wapi? Wewe Maua unafeli wapi? Nandy ana ngoma kibao mpaka na wakina nani wale wa South Africa wale, huyu manzi huyu
Anaitwa nani amefanya ile ngoma yake inaitwa No Wahala. Na hiyo yes.
wengi actually. Umeona bana, Sho Madjozi, sijui umeelewa.
Yeah, ama Sho Madjozi.
Yeah.
Anapiga, unaona kabisa kuna steps anasogea, lakini vile kuna activation mbalimbali ambazo anazifanya. Nandy ana Nandy Festival, Maua Sama uwezo wake ni mkubwa sana, kwa nini anafeli? Kwa hiyo sasa tunapozungumza kuhusu management, ukihoji kwa nini mameneja, of course topic yetu tunasema mameneja wawaache wasanii wafanye kazi zao, kwa sababu inawezekana wana uwezo mzuri wa kusimamia watu, lakini wana majukumu mengine mengi ambayo hawawezi ku implement hizo shughuli za wasanii.
Yeah. Kweli.
Huyo Mark ambaye tunamtaja hapa anamsimamia pia Mwana FA.
Yeah.
Unaona Mwana FA hata speed yake Mwana FA ya ngoma, japokuwa sasa hivi ameingia kwenye majukumu ya kiserikali, sio yule tena. Mwana FA lini ameachia ngoma? Tumekujua Mwana FA kwenye ngoma, so hata kama unafanya shughuli zako za kiserikali ulipaswa pia utubariki sisi na ngoma zako. Anyway, acha tumwache Mwana FA kwa sababu labda ana majukumu mengine. Vipi kuhusu Maua Sama? Kwa hiyo mameneja is true, sometimes wanakwamisha sana wasanii na inapaswa kuwaacha. Maua Sama uwezo wake sio huu ambao leo hii tunamuona hapa Tanzania. Usha prove kwamba Tanzania wewe ni msanii mkali. Mimi nazungumza kila siku kama ambavyo tumemtaja Marioo. Bongo hakuna mtu ambaye Marioo yeye anakunyanyasa. Fungua mipaka, Marioo katusikia huyo hapa leo hii kwenye albamu yake kuna ngoma anapiga na Wakenya, anaanza kutoka nje.
Yeah, true.
Kwa hiyo hata wewe Maua ukitaka upenetrate, ukitaka kupata heshima zaidi kwenye music, lazima ufungue soko.
Definitely.
Game yetu ya mziki wa Bongo Flava Tanzania hatuna mpinzani.
Definitely. Yeah.
Kwa nini tuendelee kufanya vitu hapa hapa kila siku? Wewe ngoma na Alikiba, kila siku ngoma na Jinako na Ibra. Why? Kwa nini tusiende pia hata Kenya tu pale Maua tumuoni? Nandy ashafanya kazi mpaka na wakina nani, wakina Otile Brown. Unamwona huyu Alikiba mwenyewe ambao unafanya naye collab kwenye albamu yake, kuna wasanii kibao wako mle, wakina Pato, wakina Khaligraph Jones, wanaondoka kwa namna hiyo. Sawa basi, sio Bongo, tuiteke basi hata East Africa. Me I'm pretty sure Maua ana hela zake nyingi sana Kenya, ana hela zake nyingi Nigeria, ana hela zake nyingi sana Sudani, Kongo na maeneo mengine.
Kweli. Kweli.
So mwanangu Mark, Maua unamfelisha.
Eh bwana.
Kama vipi achane naye?
Tuondoke humo humo.
Sawa.
Umemaliza hivyo mwanangu. Maki leo kidonge hicho kimemfikia na wengine wote wenye tabia kama za Maki ziwafikia.
Amumtagi kabisa Mark. Exact.
Ibena, siku moja tulikuwa tunapiga story hapa na AY, moja kati ya kitu ambacho alizungumza na nitaishi nacho miaka yote na miaka yote, alisema kitu kimoja. Nyie toka mimi nimeanza kufanya mziki mlisha kunisikia na mtu anaitwa manager. Kweli. Tukafikiria tukamwambia hapana mkubwa, hatujawahi. Akacheka kidogo. Akasema ili mtu awe manager wangu lazima awe ana uwezo wa kufanya kazi mara mbili ya mimi. Yani awe mbele ya mimi zaidi, anizidi kila kitu, anizidi exposure, awe na kila kitu, awe anajuana na watu wengi, awe na akili ya kufikiria, awe na uwezo wa kuiona fursa kuliko mimi. Nikasema huyu mzee huyu jamaa kama ana make sense hivi. Anasema manager sio kila mtu tu ambaye anaweza kumchukua kama manager. Huwezi ukani manage mimi, ni kazi ngumu sana. Lazima tujue unani manage kitu gani, una nini ambacho umenizidi, exposure gani ambayo itanifungulia mimi milango nikiwa kama msanii chini ya management yako. Kweli inawezekana yeye anasema mimi niliweka mtu muhimu ni mwanasheria, sio manager. Kwa hiyo mimi nina mwanasheria hadi sasa hivi, sina mtu ambaye ana operate kazi zangu. Nikasema ni point, ameongea kitu kizuri sana huyu mtu. Tumeona anguko za wasanii wengi sana kutokana na mameneja, na kuna time inafika hawa mameneja pia lazima wakubali. Kuna muda unafika msanii anakuwa amekua, inabidi umwache msanii afanye mitikasi mingine. Natoa mfano Edison Maziwa, mmoja kati ya mtu ambaye hatajwi kabisa katika historia ya Marioo, lakini mmoja kati ya mtu ambaye alianza naye from the scratch.
Yeah.
Kuna time ilifika akamwambia Marioo, unabidi uachane na mimi mzee, ufate watu ambao watakuvusha, mimi nimeishia hapa. In friend way kabisa. Maziwa ananishirikisha hicho kitu, nikamshangaa, nikamwambia jamani, ndio vitu vinaanza kubasi, wewe unamwacha msanii. Akanambia Codex, huyu jamaa alipofika mimi nitamuua kipaji, yani itakuwa lawama tu, sina tena uwezo wa kumvusha tena, mwache akafanye kazi na watu. Ndio kipindi hicho akamvuta Dayo, akamvuta na huyu jamaa ambaye anafanya naye kazi sasa hivi, Platform ambaye anafanya naye kazi sasa hivi.
Platform. Yeah.
Akasema acha nianze tena na hawa, wakifika nao sehemu fulani Platform akinifuata Maziwa, bwana mimi na yeye hapa sasa hivi. Lazima tukubali kwamba kuna time inafika manager unakuwa msanii amekuwa mkubwa, anahitaji kwenda sehemu zingine akapate management zingine ambao watamvusha sehemu ambayo wewe umempeleka. Tunaheshimu jitihada zako, lakini huwezi kung'ang'ania tu msanii kwa sababu mimi nimekutoa wewe, twende tu Kuna time inafika wanakuja watu na exposure zaidi, anapata record label ambayo kuna manager anahitaji kumsimamia. Manager inabidi urudi nyuma, unasema hey, wala kama lengo ni kusaidia, ni kazi fulani hivi ambayo wanasemaga, mimi nasemaga ni kama wito, kama kazi zote zenye wito, kazi fulani ambayo ina thawabu nyingi sana, kwa sababu ni kazi ya kujitoa sana. Wengi wanaanza na wasanii from the scratch, msanii hana hata shilingi 50, manager sometime ana operate ili mradi michongo iende. Kwa hiyo Kila yani mwisho wa siku bila kama Maziwa neno waga yasemaga hata nilipa Mungu tu, acha mimi nimefanya. Kwa sababu Marioo sasa hivi ni huyu hapo, sasa kusema kwamba anamkumbuka au amkumbuki sijui wenyewe
Na ngoja tusubiri leo. Leo si ndo The Godson inafanyika pale.
Yeah.
Kwamba atatokea.
Tuone fadhila. Sio tu kutokea.
Hata maneno tu
Hata Marioo tu kusema bwana nilianza sehemu fulani.
Na hajawahi kutoa hiyo historia, ina mla ndani kwa ndani bwana Maziwa, lakini atakuja kuongea mwenyewe siku moja.
Ni kama Divoice na Abu ambao alishawahi kufanya kazi pia na Mabantu.
Sasa
Alikuwa anafanya kazi na Divoice. Divoice alivyoenda record label ya Wasafi, Abu yuko nyuma.
Yeah. Ndio.
Mimi nadhani sasa baada ya Godson tuone kama hajapata hizo mashavu,
Umeelewa?
Yeah.
Maziwa inabidi aje hapa tuzungumze naye pia kwenye hii eneo la umeneja kama ambavyo umezungumza.
Tuongee naye kidogo. Definitely. Kwa hiyo
Tupate expert moja kwa moja wa hiyo issue atuambie pia.
aje kutuambia na ana noma bwana Maziwa. Atasogea tu hapa tupigine mastori, au sio?
Yeah.
Basi mimi nimalize kwa kusema ya kwamba manager, kuna time inafika, umemvusha msanii, umemfikisha sehemu fulani, muache mtu akafanye kazi na watu wengine. Na wewe msanii pia, baada ya kuachwa, kumbuka fadhila. Hata kumtaja tu mtu inatosha sana. Hakuna kitu kinauma kama kuona umechangia mtu katika safari ya mtu alafu hajawahi kukutaja. Wewe bwana Maziwa leo unamtolea sana mifano. Sio tu nani, yule jamaa anasemaga mimi sijui niliumbwa ni daraja. Hata watangazaji anaanza kukumentionia. Fulani yule mikono yangu. Na mimi nikamwaga ni mposti tu bwana Maziwa. Na ajiona.